Amka. Amka. Amka twende, muda umeisha tayari.
Jengo lile lilikuwa ni refu. Kwa mkubwa wa viumbe wale, mimi nilikuwa najiunga mara tano. Labda nirahisishe kwa kusema kuwa kama uliwahi kuiona movie ya Jack the Giant, mfano wake ni sawa na wale viumbe. Mapanga mikononi yalikuwa makubwa. Labda mimi nililingana na ukubwa wa mapanga yao. Licha ya kuwa viumbe wakubwa, usoni walikuwa wamejichora kwa rangi ambazo ziliwafanya kutisha. Kwa kweli waliogopesha kabisa wale watu. Ujasiri wa kuendelea kukaa pale ulinikosa kabisa. Nilijua huo ndio wakati wangu wa kufa. Nilipowageukia wapenzi wangu, yani Jamila na Laulati, wao niliwakuta tayari wameisha zirai na kuzirai. Akiwa na wale wanadamu wakubwa, yule mzee na mwanamke yule walisogea wakakaa kwenye moja ya kiti katika jumba lile. Wale viumbe au wanadamu wakubwa walisimama kama walinzi. Hongera Jumanne, mzee yule alianza kwa kusema hivyo. Sikumwelewa hongera yake ilimaanisha nini. Muda huu anaongea, mimi mawazo yote yaliishia kwa wale majiant. Wale majiant, nilidhani nitakufa siku hiyo. Jumanne, usiwe na hofu, mbona kawaida tu. Hawa ni watu wa kawaida na hawana madhara yoyote kwako. Ishi kwa kujiamini, mzee yule alisema. Kisha akasimama pamoja na mwanamke aliyekuja naye. Kisha akaniambia na mimi nisimame, nimfuate. Tulienda upande mwingine wa jumba lile. Tukafika ukutani ambako kulikuwa hakuna kitu chochote. Akashika sehemu ya ukuta huo. Ukafunguka mlango mwingine tofauti na aliyoingilia. Kisha tukatoka nje, wale majiant walikuwa nyuma yetu wakituswata. Tulipofika nje ya jumba lile sikuona kitu chochote. Hakukuweko na miti wala nyumba. Ilikuwa kama ni jangwa kubwa, lakini ardhi yake ilikuwa tambalale, haina hata mabonde. Kilikuwa ni eneo kubwa sana ambalo hata sikuweza kuona mwisho wake. Kwa nje jumba lile lilikuwa refu sana na lilionekana lilijengwa zamani sana. Tazama vizuri, lakini bado siku mbili tu. Na huu ndio mlango, lakini eneo lote hili lina ulinzi mkubwa sana, wewe uoni, yule mzee alisema. Alinichanganya na kunitisha zaidi aliposema bado siku mbili. Samahani mzee, unamaanisha nini kusema kuwa bado siku mbili? Ilinibidi nimuulize. Siku mbili za wewe kuendelea kuwemo ndani ya jumba hili la kifahari, jumba ambalo liko pasikojulikana, yule mzee alisema. Kwa maana hiyo unamaanisha mimi nitakufa? Hapana, hutokufa, lakini bado siku mbili, yule mzee alisema. Kisha akasimama kama anaaga. Mwanamke aliyekuwa naye akiwa sambamba naye. Ilionekana alikuwa ni mke wake. Wale majiant nayo akasogea karibu yake. Pale pale wakapotea, nikabaki peke yangu pale nje ya jumba lile. Alinitesa sana kwa maneno yake kuwa bado siku mbili za kuendelea kuwemo ndani ya jumba ile la kifahari ambalo mimi niliamini lina starehe kuliko mahala kokote ambako niliwahi kufika. Nilirudi ndani ya jumba lile bila kutarajia mlango ule ulijifunga wenyewe. Sikulijali hilo, nilirudi pale sitting room kuangalia wapenzi wangu wako katika hali gani. Cha ajabu nilipofika tu nao wakaamka huku wanatabasamu. Hapo ndipo walinichanganya zaidi. Kwa maana hiyo ilikuwa mnajua kila kilichokuwa kinaendelea? Nilijikuta nauliza. Unauliza nini mpenzi wetu?
Laulati uliuliza, ilionyesha kabisa hakunielewa. Nauliza, hivi kilichotokea hapa muda mfupi mnakijua? Niliuliza tena. Mbona tukuelewi kabisa, unamaanisha nini? Maana sisi tuko sawa kama tulivyokuwa hapo awali, hakuna jambo jipya ambalo tumeliona. What? Acheni basi. Inamaanisha tumeanza kuigiziana hapa? Niliuliza tena, maana walinichanganya nikajikuta natumia nguvu kuwauliza. Kwanza tunaomba tusamee mpenzi wetu. Kabisa hatujui chochote. Sisi hatuwezi kukuficha wewe wakati wewe ndiye mume wetu na tunakaa sisi na wewe tu humu. Hakuna mwingine ambaye tunaweza kumwekeza asili yetu zaidi ya wewe. Mabinti wale walisema. Kweli maneno yao yalinigusa sana. Japokuwa tukio lile kidogo lilileta utata na kunichanganya sana. Nikaanza hata kukumbuka matukio ya mwanzo ya sauti ambayo yalishasaisha hayatokei tena. Jumanne, hatuna mwingine tena ambaye anaweza kutufanya tufurahi katika maisha yetu yote zaidi ya wewe. Tunakupenda sana. Jamila alisimama na kusema, kweli Jumanne, tazama sasa. Dalili za mimba zishajionyesha kabisa katika matumbo yetu. Itakuwaje tukufiche kitu wakati wewe ndiwe mfalme wetu? Laulati naye alisimama na kusema, okay, kaeni chini kwanza tuzungumze taratibu. Niliwaambia nao kwa unyenyekevu kabisa wakakaa. Sifa ya pekee ya wale wasichana kwangu kabisa siwezi kuisahau. Waliyajua mapenzi kuliko kiasi ambacho niliwahi kufikiri kama kuna wanawake wa aina hiyo katika ulimwengu wa sasa. Toka nianzishe nao mahusiano ndani ya jumba lile, hawakuwa wakubishana na mimi. Hawakuwa wa kuongea ambacho kingeniuzi. Walikuwa wacheshi. Hata pale nilipokuwa nawakosea, wao walianza kwa kuzungumza kwa kutanguliza masamaha, alafu ndio wanayatoa yaliyokuwa moyoni mwao. Kwa kivigezo hivyo kwangu ilikuwa si ngumu kujishusha kwao. Sawa, amjamuona mzee mmoja na mwanamke, alafu walikuwa na matumtu marefu makubwa kabisa, mjaona? Niliwauliza. Jumanne mpenzi wetu, wewe ulikuwa unaota eh? Walinijibu. Kiujumla walinishangaa nini nilikuwa nakizungumza. Ni kweli kabisa amekuja hapa mzee na mwanamke pamoja na hao binadamu wakubwa, mimi najiumba mara tano. Hamjawaona? Ni kweli hatujui kabisa. Walinijibu. Nilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa sababu lile lango linafunguka, niliamini kabisa hata wao wanaona, japokuwa sikuwa na hakika kwa sababu nilikuwa nazubalia maeneo ya nje ya lango hilo. Huu ukuta mnauona huu ndio ulifunguka lango kubwa. Alafu kwa nje ikawa kama kuna mji kabisa mpaka magari yanatembea. Hamjaona hata hilo? Niliuliza tena kwa msisitizo. Ukweli hatujui kitu Jumanne mpenzi wetu. Hatujui kabisa. Mabinti wale walinijibu. Nilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa sababu lale lango linafunguka. Niliamini kabisa hata wao wanaona, japokuwa sikuwa na hakika. Kwa sababu nilikuwa nazubalia maeneo ya nje ya lango hilo. Sawa basi, huenda ni kweli hamkuona. Naombeni mnisamee na mimi kwa kuwafanya muwe na wasiwasi. Lakini jueni kuwa mimi zimesalia siku mbili ambazo sizijui zinamaanisha nini katika maisha yangu haya. Nilisema kwa huzuni. Jumanne, tafadhali usizungumze hivyo. Utatuumiza sisi wapenzi wako. Jamila alisema ukionekana kabisa ni mwenye maumivu moyoni. Hata Laulati naye alionekana vile vile. Please Jumanne mpenzi wetu, kama kuna jambo jipya tafadhali naomba utuweke wazi, tujue namna ya kutafuta suluhisho, maana ushatutisha tayari wenzio. Kumbuka tunakupenda sana Jumanne. Tunaamini maisha yetu bila wewe hayaendi Jumanne. Maneno yao yalinitoa machozi. Nilikosa kabisa ujasiri wa kiume. Iliniuma hata mimi kwa kweli. Japokuwa sijui bado siku mbili ilimaanisha nini. Ilinibidi niwasimulie kisa kizima jinsi ule mzee alipotokea na mke wake pamoja na majiant, yani matumtu makubwa, wakanitoa nje na kuniambia maneno bado siku mbili. Sawa.
Hizo siku mbili ni zako, lakini tunakuomba, ni bora tufe wote, lakini haiwezekani kabisa wewe utuache humu, aidha kwa kufa au kwa kuondoka. Wewe ni mwanaume wa pekee kwetu Jumanne, tambua tunakupenda sana kuliko chochote. Mabinti wale walisema. Maumivu yao yalikuwa ni makubwa kabisa. Japokuwa hata mimi nilikuwa na maumivu, lakini nilijikuta nijilaumu kwa nini nililisema jambo lile kwao. Niliwaonea huruma sana wapenzi wangu. Walikuwa wananipenda sana, tena sana. Upendo ambao walikuwa nao kwangu, sidhani kama kuna uwezekano wa kuusimulia. Labda jua tu kuwa upendo ambao ukimwacha mwenzako wa muda wa masaa mawili tu, unaona kama vile umekosa kitu kikubwa sana katika maisha yako. Kuna mapenzi jamani. Duniani kuna mapenzi ambayo kwa kweli yanaweza yakakufanya ujisahau kama kuna majukumu mengine. Labda tuseme ni kwa sababu nilikuwa ndani ya jumba lile la ajabu.
Msijali, okay? Naombeni mjipe ujasiri, nawapenda sana. Niliwaambia wote kwa pamoja walisimama wakanikumbatia. Twende tukale, muda umeenda sana, niliwaambia wapenzi wangu. Kweli, muda ulikuwa ushaenda sana. Ilikuwa kama ni saa 8:30 za mchana. Haya, walisema, kisha wakasimama. Kidogo furaha iliwarejea moyoni mwao. Tulipofika mezani, kila tulicheza mchezo mzuri ambao hatukuwahi kuucheza. Mchezo huo ulikuwa kila mmoja anamwombea mwenzake chakula ambacho anakupenda bila hata kuangalia ni kikubwa kiasi gani. Vyakula vilirundikana kwenye meza hatari. Kula sasa napo ukawa mchezo ambao ulituacha hoi, kwani tulikuwa tunakula kwa staili ya pekee. Ulipokuwa unashiba unamchagua mwenzako ale chakula badala yako. Hata kama ulikuwa ushashiba, mwenzio akikuchagua nawe unakula badala yake. Sikuwahi kufurahia kama siku hiyo. Tulikuwa hata kuamka kwenye meza ikawa mtihani. Tulikuwa tunacheka tu, yani japokuwa tulikuwa tumeshiba sana. Mambo yalipotuia magumu, tufikiri ni namna gani tunaweza kupunguza shibe. Ningepata kitu cha kupunguzia shibe, ningekula tena, halafu nikakwambia Jumanne uongezee badala yangu. Tuone itakuwaje, Laurati alisema. We Laurati, usiseme hivyo, usije kumfanya mpenzi wangu akapasuka wakati anatembea na moyo wangu, Jamila naye alisema. Ilikuwa furaha sana kwenye meza ya chakula. Muda huo huo tulishangaa ikashuka juisi yenye monekano kama embe. Sisi tushashiba. Bila shaka hii ni dawa ya kupunguza shibe, nilisema huku nikipeleka mikono kwenye ile chupa iliyokuwa na juisi hiyo. Hata kabla sijashika, Jamila alipokonya akaifungua na kunywa yeye.
Je, nini kitatokea baada ya hapa? Je, Jumanne atafanikiwa kutoroka kwenye mji huo wenye siri au ataendelea kuishi mahali pasipo na jina? Usikose sehemu inayofuata ya simulizi hii ya kutisha na ya kusisimua. Mimi naitwa AJ na hii ni Simulizi na Hadithi, mahali tunaposimulia hadithi zinazokufanya utake kujua zaidi usiku na mchana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili usipitwe na sehemu inayofuata. Mpaka wakati mwingine, kaa chonjo, maana si kila safari ina mwisho unaotarajia.